Ambayo tumekuandalia ikiwemo habari za kimataifa na za michezo. Ujambo na karibu. Jina langu ni Timothy Naini. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Daktari Karanja Kibicho amemshutumu vikali gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kwa kile anachokidai kuwa Anne Waiguru anajaribu kukwepa majukumu yake halisi ya maswali yanayoulizwa na wananchi na wakazi wa eneo hilo. Akizungumza kule Kirinyaga, Kibicho amesema kuwa gavana Waiguru anastahili kufahamu tosha kuwa yeye ni afisa wa kitaifa na hana afisi yoyote ya Kirinyaga na anastahili kulenga kuhudumia wakazi wa eneo hilo pasi na kuwa na maendeleo.
Shikilia Kibicho. Failure yako ni yako, usifikirie, usianze kushikilia Kibicho. Mimi ofisi yangu iko Harambee House.
Chama cha wazazi nchini inapendekeza jopo maalum libuniwe ili kutathmini hasara inayosababishwa katika shule mbalimbali zilizoteketezwa na wanafunzi ili wazazi wasije kutozwa pesa nyingi zaidi. Mwenyekiti wa chama hicho nchini Nicholas Maiyo amesema kuwa baadhi ya wazazi wamelalamikia kutozwa pesa nyingi, baadhi ya wasimamizi wa shule hizo kutenga kiasi cha fedha ambazo ni nyingi na hasara iliyosababishwa, kusema kuwa jambo hilo linafaa kushughulikiwa na wataalam wa masuala mbalimbali.
Kwa mambo ambayo tunaweza kuepuka kama hii ya costing ya damages ambayo ilifanyika shule, ikiwezekana wale wataalamu wenyewe wafanye hiyo shughuli yao. Mambo ya board, mpewe report ambayo ilifanywa na wataalamu maalum, mdiscuss hiyo report kwa board yenu na.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amehudhuria mkutano wa wazee katika eneo la Mlima Kenya katika uwanja wa maonyesho katika kaunti ya Nyeri. Ujumbe wa Raila umejumuisha viongozi mbalimbali kuhusisha utamaduni katika jamii za Luo na Gikuyu. Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amesema kuwa wako tayari kushirikiana na Raila Odinga katika azimio lake la kuingia Ikulu mwaka 2022 na kile anachostahili kufanya ni kuwaeleza wakazi wa Mlima Kenya na ni yapi aliyonayo baada ya kuchukua hatamu ya uongozi. Rais William Ruto amekosa kuhudhuria kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Makueni. Ruto aliandamana na baadhi ya viongozi. Alitarajiwa kufungua rasmi kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Makueni. Naibu rais akizungumza kule Nyandarua alisema kuwa Wakenya wote wanaweza kufanikiwa kimaisha, haswa vijana, na akasema kuwa itakuwa vyema zaidi ikiwa walalahoi nchini wataweza kukumbukwa.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais, hata akiwa na shida ya hedhi. Ule mtu wa kitendawili alisimama na yeye, ule mtu mwingine wa watermelon alisimama na yeye, na hawa wengine hawa wa Serelak walisimama na yeye. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta?
Kimataifa, maelfu ya watu katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na miji mingine wameandamana kushinikiza viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo kurejesha mamlaka ya utawala wa kiraia. Katika mji wa Omdurman, vikosi vya usalama iliwarusha gesi kutoa machozi waandamanaji waliokuwa wakipinga mapinduzi ya mwezi uliopita. Waandamanaji hao walikuwa wamekusanyika kutoa heshima za mwisho za makumbusho ya wenzao waliouawa na vikosi vya usalama vya Sudan wiki za hivi karibuni. Na huu umekuwa ni daftari la MMUST FM, ikiwa ni dakika 10 tayari amesepa baada ya saa 3 usiku. Zidi kutegea Kaza Roho Reloaded Friday Edition ndani ya 103.9 MMUST FM, the station where you turn with the world. Naitwa Timothy Naini, zidi kutegea Kaza Roho Reloaded.